Kisha endelea kuangalia video mbele, utakutana na madereva ambao wa haya magari ambao watakuwa wakiongelea kwa uzoefu wao kuelezea shida na shida nyingine pia.
Keep feeling the need for being important. Keep feeling the need for being first. And I want you to be first in love. I want you to be first in moral excellence. I want you to be first in philanthropy. That is what I want you to be.
Karibu tena katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Magari TZ. Leo kama kawaida yetu tunaongelea shida ya magari. Leo tunaongelea gari la IST. Kabla ya kununua IST, gari la aka gari la kuhongwa. Sitaki bifu na watu wa IST. Tafadhalini nawaomba kwenye comments ni utani. Aya, ni vitu gani ambavyo leo tutajifunza? Ni vitu gani unatakiwa uwe makini navyo ili uweze kujua IST kabla hujanunua, ujue matatizo yake, ambao kwa sababu kila gari ina matatizo. Gari ni kama mke bwana, unachagua matatizo. Kila mmoja ina tatizo lake. Kwa hiyo hii itakurahisishia wewe kwenye kuelewa ni matatizo gani ambayo yanajitokeza mara kwa mara pale unapokuwa unalimiliki gari la IST.
IST iko vizuri kwa Watanzania, iko vizuri, ulaji wa mafuta upo normal, ila ugonjwa wa IST ni mkubwa kubwa sana sana. Tukizungumzia ni kuna stabilizer bushi, sawa, kuna stabilizer linki, tukizungumzia ball joint, kuzungumzia na ile aina ya bushi. Ila IST kama IST wa Tanzania naomba wapende kuzinunua, sababu ni gari nzuri ambayo ziko economic katika ulaji wa mafuta. Umeona? Spare zake kupatikana dukani ni bei rahisi, hazinaga ukubwa wa bei, na vitu kupatikana sio mpaka uhangaike katika kila aina duka lolote utapofika, spare za IST kuipata ni rahisi sana.
Kama umefika hadi hapa, basi hakikisha una subscribe kwenye channel yetu. Kama una gari, una ndoto ya kumiliki gari, basi kila video kwenye channel hii inakuhusu. Kwa hiyo subscribe na ubonyeze kile kikengele ili kila video inapouploadiwa unapata notification inafika pale. Usipobonyeza kikengele unakuwa. Sasa nilitaka ni post bei za IST spare zake, lakini kwa bahati mbaya bei za IST zinatofautiana sana na ninaogopa kuwalisha matango pori. Ndio maana kwenye hili hapa naomba niwachie kwenye comments, alafu nyie ndio mtaandika bei ya hivyo vitu ambavyo vimetajwa hapo, ambazo nadhani zitakuwa ni latest zaidi kuliko mimi nikiziandika. Mwisho kabisa, hakikisha unaangalia na video nyingine. Je, unahisi kuna shida tumeisahau? Ingia kwenye comments na utuambie. Hapo chini utakutana na links za page zetu za Instagram. Huko utakutana na vitu vizuri kama t-shirt.
Namba za simu ukitaka umtafute Mjapani mweusi au maufundi, 0652 76 76 64. Anapatikana Tabata Kimanga, karibu na sheli ya TCN.
Mwisho kabisa, kama wewe ni mmiliki wa shule au mtu yoyote ambao uko kwenye shule, basi Brand Genesis wana kitu kizuri kwa ajili yako. Brand Genesis wana software yao ya school management and school management system ambayo imekuwa ikitumika kwa muda mrefu sasa. Kwa sasa hivi Brand Genesis wameamua kuitoa ile software for free, yani free to download and try. Kwa hiyo nenda kwenye www.brandgenesis.agency ukapate your free school management software.